Hello people, welcome back to KenTech Construction. Whereby here we normally talk about construction related issues. So one more, I'd like to thank you for your good, nice and continuous support because it keeps me going. So today I'm back in Kakamega where we were doing a 3-bedroom house. Now, by the mercies of God, the project, phase one of the project has been done. So the first phase is already done, and I would like to share with you so that you feel what it feels to complete the first phase journey. Hii ndiyo skeleton ya nyumba. Hii ndiyo inaitwa hapa sasa ndiyo scale. It is a skeleton and it's also a scale. Hii sasa ndio inakupima vile utaenda, because hapa ndio kuna the real foundation of the house, kuna the real slab na kuna kila kitu. So ukimaliza hii, hizo zingine huwa nasema zinapelekwa pole pole, but at the end of the day what we need is the result, and we make sure kwamba umepata nyumba. So I'm here to share with you the quotation of this house and also share with you the appearance after we have completed what we were doing. So let me, kwa saizi nimepanda juu, I'll be giving you a picture from the top, alafu pia nitarudi chini tuweze kuona vile iko. So here it is. Na my quotation, according to me, this house worked under my quotation because my material costing quotation was 657,000, and I believe what I've done is within the quotation. Sijapita bali nimebakisha. So it's good kuwa na quotation, inapeana guideline na pia inakupea muda mzuri wa kujipanga. So right now the place I'm standing hapa ni kwa tank area, na this house iko tu na design yake ya kipekee which I'll be sharing you with a picture of it that once it is complete it needs to look like this. So hiyo inaitwa 3D. So hii tumeijenga completely with the water tower ambayo itakuwa hapa, ni mahali ambapo tumepakorogea slab. Hii ni kamvua ilinyesha immediately after we had finished tuliweka karatasi, but ni kamvua imebadilisha kasura hapa kidogo. So here it is the place ambayo tumeikoroga, na hii ndio center of attention kwa hii nyumba because it is a water place. We need to use zile chuma tunajua ziko vizuri kabisa kwa kuhold maji, na vile huwa nasema water is the biggest agent of destruction. So maji ikiwa hapa tena ikipenetrate ndani inakuwa ni shida. So here once we've done with it, tutakuja kuifanyia plastering vizuri tukitumia ile waterproofing cement, alafu tutaweka ile rangi nilisema ya kupunguza maji kuingia kwa simiti. Tupake vizuri, kisha tupandishe water tank here, na mwenye client atakuwa ako sure na supply of water ndani ya hizi rooms. As I usually say, utamu wa hii nyumba huwa ni bathroom, washroom, sitting room na kitchen. So when you make a house, make sure hiyo nyumba uko na sitting room. So this is the sitting room of this house. By acha nisonge hapa, it is here. Imeanza hapa. It is the sitting room of this house according to its plan. Inaenda hivi hapa hivi, mahali kuna kivuli kidogo hapa. The whole of this one is a sitting room. Hii sitting room peke yake inamesha 20 by 18, na hapa kando yake kidogo hapo, hiyo ni sehemu ya dining. Hizi matofali nilizijenga jana, na mimi huwa ni mheavy, so siwezi zitembelea saa hii. Zikiwekewa curing na zidry hapo nitakuja kutembelea. So hii hapo ni kitu tunaita dining na imeshikana na sitting room. So that was the plan of this house. Na pia mi naona iko sawa in a way that ukiwa na wageni wengi you can just complete this hall, uitumie ile sehemu ya dining na sehemu ya sitting room lounge to serve one purpose. So this house huku juu, I'm showing it from upside. Huku kulikuwa na kasehemu which we were calling a prayer room. Prayer room is here. Na hii unajua Christians usually forget easily. Unaweza sahau kuomba. So ukitoka unakumbuka wa nimetoka kwa nyumba kama sijaoga, sijaomba, not kuoga. So wakati unakumbuka, When you just view this room, you just remember you have to pray. As I usually say, in everything, put God first. Leave alone religion. In everything, put God first. We have a God that every religion believes there is God. We differ on other issues, but we have a God. The most common thing here on all of the religions is that there is God. So put all your wants before God and He will fulfill them. So if you have a prayer room, or even if you don't have a prayer room, just zoea hii tabia ya kuomba na utapata Mungu anafanya mambo yako yanakamilika. So from the prayer room, hapa card between the prayer room, hapa ndio kuna hii nimesema water tank area or the water tower, na beneath it ndio balcony ile ya nyuma. Hapa ndio back porch, alafu kando yake hapa we have the kitchen. Here is the kitchen. What I loved of this plan ni kwamba waliallocate kila kitu na measurement yake, na hii kitchen is spacious and big enough kwa wale watu wa catering wa mama, mnajua uzuri wa jikoni ikikutosha. Hapa unaweza jipanga vizuri, uchukue chumvi yako, you take all your things on time na unajipanga, unakuwa uko sawa. Kwa hii kitchen ndio tuliweka mlango ambayo iko hapa chini, inaingia kwa hii back porch na iko na dirisha yake, ambapo hiyo dirisha hapo itawekewa ile double sink, na mtu akiserve mambo yake akitaka kuenda nje atakuwa anatumia mlango uko hapa chini. Unaingia kwa back porch na unakuja ku access back space. So hiyo ndio design ya hii nyumba ukiwa juu. So pale kwa hii, hiyo ni one of the bedroom ambayo ina measure 4 meter by 4 meter. Katikati yake hapo kuna kitu tunaita ile store. We have a store, then we have hii ya mbele hii ni just a walking space ile inasaidia kupartition hizo. Then we have a common toilet and we have the master bedroom iko pale mbele. Hii side ingine hizi vitu zinaonekana mbili hizi, hiyo ni veranda. This house was designed to have a large veranda, and its initial design was that hiyo veranda it was to be a covered area. So ilikuwa inafaa ikorogwe yote ikuwe covered, but the client we had consulted na tukaongea na we decided other way, ile ambayo mtakuja kuiona kwa roofing. So this is what this house looks like from on top. So right now tunafanya curing, na my advice kwa whoever is building, simiti, maji ndio inatibu cement. If you want your house to dry well, make sure you do enough curing. That's why we are unable to quote the amount of water we'll be using. We just need water because the house need to be cured immediately after we are tunatoka hapa kwa site. Curing inafaa ifanywe like 7 consecutive days, twice a day, to make sure the house gets enough water kuisaidia kukauka. So that's what it is. Na wacha nisonge chini then tuione pia from the outside, downwards. So before I go down, I'll rather tell you something here on top kwamba as I usually say, nyumba inafungwa na columns na hizo lintel. Hizi sehemu unaona zinapita chini ya dirisha hizi tumeziwekea kokoto hizi. Hizo ndio zina hold na kufold the house together. Hii sasa imeshikana, iko intact. And as I usually say, kwa sababu Mungu si Athumani na pesa si kitu, si matawi utatoa kwa miti, you might reach at a certain stage na ukose pesa. So I usually advise when you start projecting your project from downwards, make sure you have a budget ile itakufikisha kwa hiyo lintel, in a way that ukifika kwa hii lintel nyumba yako itakuwa intact. So at this phase, ukiifunga hivi, you are sure of that house, hata kama itakaa 1 year, kama bado unajipanga, supposing mambo ijakuendea vizuri, hiyo nyumba itakuwa imeshikana vizuri na itatosha. So what you need to consider when building ni foundation, alafu columns on the wall na pillars, alafu lintel.
Stop doing what we call shortcuts, though in some spaces zile ukuta ambazo haziendi hazitabeba uzito, it's advisable, but try to make sure the whole house inafungwa na lintel hivi. Ikijifunga hivi, you are sure of your structure, because sometimes shortcut becomes a long cut, and what I would advise ni kufanya hivi. So the quotation of this house is that hii nyumba imechukua 600, my quotation was 680,000 in material, na niliwaambia ukibudget kuifikisha at this stage you need to budget with 800,000, because ukiweka labor na uweke maji na uweke miscellaneous, because sijui kwako kutakuwa aje. Some neighborhood are friendly, some are not friendly, because you might need also hata a security man ule atakuwa anangoja hapo. Hizo vitu zote zinakugharimu. So this house has costed, kama hii nyumba ni vile iko kwa slope, kama haingekuwa kwa slope, this house would have costed, the bricks zingekuwa 9000, but because of the slope, hii nyumba nilikuwa nimequote 10,000 bricks. Because of the slope and its design, I'm hoping that itachukua about 12,000 bricks. Na pia simiti up to this stage, because of the slab of the slope, we used 175 bags up to this stage. But if it wouldn't have been the slope, hii tungetumia around 130. So your slope matters. Vile shamba yako iko ina matter ile material ambayo itatumia kujenga. So if you have a flat land, wewe nakwambia umebarikiwa na it's just your, wewe tafuta pesa uite Ken akuchapie kazi. Lakini kama shamba yako iko na slope, anza mapema kuchimba ile sehemu ya juu ikiziba sehemu ya chini, ili tujaribu kupunguza that slopeness, because nilisema hiyo slope inakula material sana, na ikikula material hiyo ni pesa inakula na inakula pia labor. It will add more material and labor. So that was the quotation of this house. Hii nyumba imechukua kokoto 40 tons up to this stage. Imechukua hardcore 40 tons. Hardcore zilikuwa 14 times 4, that was 56 tons. Na imechukua sand 14 tons, 6 lorries, 5 lorries, that is 20 plus 5, 70 tons of sand. Hiyo ndo zile zimetumika kwa hii nyumba. So that is what we've used, na so far mimi nasema tumekuwa successful. So let me go down tuone sasa. So from the downwards, hii nyumba iko hivi, it has a large veranda, na hii ilikuwa proposed and the client loved it, na vile nilisema mimi Ken najenga kile umetaka. So hii tuliekea hii inaitwa flying beam, we want it to dry, inasaidia kufunga nyumba ikae intact. Now that this house was on a slope, inahitaji kuwa very much conscious. So the whole of this is the veranda. This is the house tour from the downwards. We had to partition hapa katikati ili isaidie kushika hii ukuta. Hii ukuta kusimama on its own, we needed to partition here to give it an extra strength. As I said, you have to be innovative when executing such a like projects. So here we have to ingia kwa lounge. Kutoka tu kwa veranda unaingia direct kwa lounge. Hii ndio nilikuwa nasema ni very good, large, spacious. Acha nisonge huku ndio tuione vizuri, na hii it was well designed. Wewe ambaye unataka kujenga nyumba ushago, make sure you have a lounge. Most areas za ushago, a lounge ndio makutano, lounge ndio mambo hutengenezewa, ndio mambo huongelewa. Hapo ndio huwa kunakuwa na family gatherings. Most of us huwa tuko na family gatherings as when the year ends, na mikutano zenyewe huwa tunafanyia hapa ndani ya veranda, iwe ni kwa lounge, iwe ni ya mzazi. So ukiwa hapa kwa lounge, very spacious, it was designed kwamba hapa ndio kutakuwa na dining table na zile dining chairs. So this is the dining space, na hii the other side inabakia kuwa the lounge side. Huko kwa lounge, hiyo mlango unaona, hii ndio ile kitu tunaita prayer room iko hapa. It was designed on that plan, na mimi Ken nimefanya mambo kiutaalam. This is the prayer room. Hii nayo ni kadogo. So ukitoka hapo ukija hii side ya dining, hapa kuna mlango. Huu mlango na ukiangalia ndani yake kuna ukuta uko katikati ya hii mlango. Kando hivyo kuna kamlango, huku kuna kamlango. So ukiingia hapo one side inakuwa ni washroom ambapo ni hii imejificha kidogo, na one side tumeifanya ikuwe store. Hii ni nyumba ya ushago, hii itakuwa inaweka grains na farm tools kama hauna store ya nyumbani ya nje. So here huku kuna one bedroom, sababu this is a two bedroom house. Huku kuna one bedroom, ndio hii iko hapa, na nimesema hii ni 4 meter by 4 meter, yani 16 by 16. Ukiingia ndio hii mzuri sana, very well spacious, good. Hii tutaiwekea wardrobes. Sasa hii ni ya mtu akilala hapa ama watu wakilala, inakuwa ni vizuri. Unaweza weka hapa ile kitanda ya double decker, or you can put inside here two beds. On the other side kuna ile tunaita master bedroom iko kule. So ukiwa kwa master bed, this house was designed kwamba on one side kuna hizo dirisha nyembamba, na nikiona 3D yake they are very unique and very smart hizo. Alafu on the side ya juu kuna sasa main window ambayo tutaifungua irudi chini kidogo so that inaweza balance vizuri. Hii ndio master bedroom ambayo pia inamesha 4 meter na pia ni spacious kama ile nyingine, na hapa kuna wardrobe space ambayo tutaidesign when time comes. So hii ni mzuri, na kama unapenda two beds unaweza weka hapa, inakuwa iko complete na hiyo unapata room iko sawa. So huku nimesema hapa ni washroom ambayo itakuwa ni vizuri. Unaona it's a large room, inakuja hivi. So tuta design up to somewhere, tuweke ile kioo ya kuzuia bathroom place. Hapa kando yake kutakuwa na ile toilet, alafu kutakuwa na hand wash basin on the opposite side. Hiyo itakuwa imejipanga sawasawa. Hii nayo, by the way, initially the house had two washrooms, but haikuwa na store, so the client thought to convert one room ikuwe store na moja iserve hiyo purpose, because hapa ni ushago, pia kutakuwa na outside toilet already tuko nayo. So hii ni ya in case mambo isikuwe sawa na wewe usiku, but we have the outside toilets. Na nyinyi occupants wa ushago wanajua vile mambo huwa inaenda ukiwa ushago. So here ukitoka na hii yote ni maji, the house needs to be cured very well. As I said, curing ndiyo dawa ya nyumba. So here we have the kitchen na iko opposite the dining room. So mi naona zimebalance vizuri. Hii ndiyo kitchen, na I think mtakubaliana na mimi kwamba hii kitchen ni mzuri. So ni kitchen kubwa which najua ita serve everything, na initially vile hii nyumba haikuwa na store, ilikuwa designed vizuri kwamba fridge itasimama mahali hapa, worktop itakuwa hivi. Ilikuwa designed with everything. The only thing yenye nilikuwa nimeona hawaku design vizuri ni hii mlango, but now tuliiweka hapa. Ukitoka kwa kitchen you access the back porch through this back door ambayo iko kwa kitchen. Unaingia huku, alafu hapa nilisema ni mahali pa kupolea. Ukitaka kuota jiko unaota hapa, eh? Because nowadays we don't have fireplace on our houses. So here, alafu ukitaka kuenda nje unaenda na hapa. So hivyo ndio vile mambo ilivyo huku ndani. So this house ni mzuri according to me, na I've executed it with the measurement on the plan na vile client ametaka. So it is here. Wewe ukitaka kujenga nyumba, build a house, don't wait kwamba lazima ninunue machine cut stones. Here are the bricks, they have built this one, na ndio hii imesimama. And builds also nilisema they are red bricks.
They have built this house and the house is standing. It's very nice, very amazing. Na najua mambo yote itakuwa sawa. So whoever wants to build a house and you are still doubting the bricks, bricks zinajenga mpaka ghorofa na zilijenga mpaka Ulaya. The only secret, by the way, I was in Cherangani 2 days ago. The only secret I got about bricks was that nowadays watu wako na haraka ya kumaliza kupiga bricks. But mzungu during the slave trade, post-colonial eras ama hiyo colonial time, hii mchanga ilikuwa inakanyagwa, inaachwa like one month, wanakuja tena wanarudia tena, inakaa like one month. So bricks zingetengenezwa after hata 3 to 4 months, but nowadays economy imekuwa tight, mambo imekuwa nyingine, mtu anajaribu kuharakisha apate matofali, apate chake cha siku, aende mbele. But ukipea bricks time, uzikanyage zikae, uziunde zikauke, make sure they dry well na zichomwe using firewood. Nowadays technology ama shortcut zimekuja, wanachoma matofali mpaka na petroli. So ukiziangalia zinakuwa very red, but zinavunjika sana. Hizo zimetengenezwa na petroli, but matofali mazuri huwa yanachomwa tu na kuni na zinakuwa ziko sawa kabisa. So ukitaka kitu mzuri you have to kama uko na uwezo unaitengeneza yako, ama unaongea na mwenye kutengeneza akutengenezee kitu mzuri and you will get better results. So wewe ambaye unataka kujenga bado una hesitate at bricks, oh machine cut, oh dressing stone, oh quarry stone, take action, take a step, anza kujenga, nipigie simu, mimi niko hapa, nikuje nikusaidie to execute that project. Na before ujenge, tafuta source of water ikuwe kwa site yako, because nilisema maji ni ya bure kutoka kwa Mungu, lakini kuitengeneza ifike kwako ni gharama yako. So here it is. So my people, you take notes from this, and whoever needs quotation, just contact me on my number. I'll give you the quotation. So as I'm leaving this place, naiwacha nyumba tuipe time ikauke, kwa sababu pia timbers are very much heavy. We want to give it time ikauke, na tutarudi kuweka roofing na plastering wakati bado tunatafuta mbao. So this is what we call phase one on a permanent house. It is done, and na tunashukuru Mungu kwa hiyo. So my people, be blessed na Mungu awajalie muwe salama, tupate pesa tujenge nyumba.